Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amekitaka Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM kuzingatia nidhamu, utiifu wakati wa kutekeleza majukumu yao. Akizungumza Waziri Masoud katika hafla ya kuwavalisha vyeo maafisa wa kikosi cha KMKM makao makuu Kibweni, amesema juhudi zao za utekelezaji wa majukumu zinathaminiwa na kuwataka kulinda misingi bora ya nchi na kikosi kwa ujumla. Amesema kila askari analazimika kuzingatia heshima katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ili kukiwezesha kikosi hicho kupiga hatua kimaendeleo.
Nidhamu zetu haziishii katika suala la uvaaji. Nidhamu zetu ni maisha tunayoyaishi ya uaskari wetu. Kalitekelezeni hilo. Kwa wale ambao mmekwenda kuwa viongozi, nendeni mkawaeleze wafuasi walio chini yetu haya tunayoelekezana. Nipende kutumia nafasi hii katika eneo hilo, tusimuonee mtu aibu katika swala zima la kuchukua hatua pale endapo itaonekana baada ya taratibu zote kushwa.
Mkuu wa Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo KMKM Komodoo Azana Hassan Msingiri amewakumbusha maafisa hao kutambua vyeo ni dhamana inayomwezesha askari kwenda hatua nyingine, hivyo amewataka kuvitumia kwa kusimamia maadili katika utendaji wa kulitumikia taifa ili kuliwezesha kubaki katika hali ya usalama.
Kupanda cheo ni kuongezewa majukumu, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo tujue kwamba kuongezewa majukumu kunahitaji utekelezaji, hakuna jambo dogo.
Nao maafisa hao wameshukuru kwa kutafutiwa ufumbuzi baadhi ya mahitaji yao sambamba na kuahidi kuwa wako tayari kulitumikia taifa kwa uzalendo na uaminifu.
Tunakushukuru sana kwa kuwa kiunganishi kizuri kati ya wizara na serikali kuu na kati ya wizara na idara maalum ya SMZ kupitia mwenyekiti wa wakuu wa idara maalum Afande Komodoo Azana Hassan Msingiri. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Sisi ambao maafisa tuliopandishwa vyeo leo hii hapa tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutakuwa wazalendo, waaminifu na watiifu kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba sasa tuko tayari kwa kazi iliyoko mbele yetu.